Ngawina, unaweza kaizungumzaje kiufundi kuondoka kwa Maimbo kuliathiri vipi kwenye mchezo kwa upande wako kwenye eneo la kiungo?
Kwanza namshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Kubwa mimi nasema, unajua mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao matokeo yake yanapatikana kiwanjani. Hatukuwa na siku nzuri sana, Mbeya City walikuja na plani nzuri, wamefanikiwa, wamepata pointi moja, lakini yote kwa yote mimi naamini maandalizi mazuri yanafanya mchezo mzuri. Kwa hiyo yote kwa yote tumeangalia mapungufu ambao tunakwenda tuna mchezo ugenini na Ken Gold. Kwa hiyo mimi nasema tutarekebisha mapungufu yetu. Kubwa mimi nasema kwamba tuna shida kwenye namba ya ushambuliaji. Kwa hiyo mimi nasema hilo tutalifanyia marekebisho, naamini mechi inayokuja tutapata matokeo.
Leo ulianza na viungo watatu, Maimbo kwenye eneo la kiungo, John Mbise, lakini pia na Pocha. Zimekuwa ni tofauti na michezo iliyopita. Plani ya mchezo ilikuwaje kwa upande wako kwenye eneo la kiungo?
Plani ya mchezo, unajua tulikuwa hatujawahi kuwaona Mbeya City, kwa hiyo unakwenda kucheza mechi, unakwenda kucheza kwa tahadhari. Unajua michezo championship ni moja ya mechi ngumu sana ambazo tunacheza. Kwa hiyo tulikwenda, tulikuwa hatujui timu inachezaje, hatujawahi kuwaona Mbeya City, kwa hiyo tulikwenda na tahadhari kwamba tuweke viungo watatu turahisishe mchezo. Lakini mwisho kiungo wetu aliumia, kwa hiyo tukarudi na viungo wawili, tukaingiza mshambuliaji mmoja wa pembeni. Kwa hiyo lakini haikuwa siku nzuri tu kwetu leo. Kwa mwisho mimi niwapongeze Mbeya City, wamecheza vizuri. Mimi naamini ligi bado mbichi na tutazidi kupambana.
Asante sana kocha Ngawina akipongeza Mbeya City.
NBC Championship League 2023-2024.